Makangale TV.
Jokate amekutana na changamoto kubwa huku Kisarawe na imebidi aweke wazi the way ambavyo amekutana nayo kule, au sio? Na huenda hili ndo likawa jambo gumu sana kwa Jokate kukutana nalo tangu awe DC wa Kisarawe, au sio? Yeye mwenyewe anaita Kisarawe mpya. So kupitia Instagram page yake Jokate ameweka ujumbe ambao unaonyesha dhahiri kabisa kuna jambo gumu huenda amekutana nalo na ameona sio mbaya kushare idea yake na wadau ama wananchi wake wa Kisarawe. Jokate ameposti picha akiwa amekunja swala na nyuma kuna vitabu, inaonekana ni ofisini, maybe ni kule Kisarawe ambako ameanza kazi mpya kama DC, na chini yake ameandika ujumbe kwamba jambo jema lazima liwe gumu. Msemo nimeukuta umeandikwa sehemu huku Kisarawe, ametagi Kisarawe mpya. Nimewaza maana yake mara nyingi, hakuna mafanikio makubwa pasipo changamoto. Na tena ukiona unasongwa na mengi ya kukukatisha tamaa, ujue pengine mafanikio yapo karibu sana. Kaza moyo, Mungu ni mwema kila wakati, na Mungu sio binadamu adanganywe. Huo ndio ujumbe wa Jokate, Mheshimiwa Jokate DC wa Kisarawe, mara baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya pale. Na hiyo ni moja kati ya message ambayo tumekutana leo kupitia Maka TV Gossip Live. Usiwe unahisi itakuwa ni changamoto gani kubwa Jokate amekutana nayo pale Kisarawe? Kama una experience ya wilaya ya Kisarawe, basi unaweza ukaweka chochote hapo chini tukadiscuss pamoja. Huenda dada yetu amekutana na changamoto ambayo pengine ikamfikirisha kwamba dai kazi nitaweza na vitu kama hizo, siwe. So Maka TV Gossip for Life, we are here for kuenjoy na vitu kama hizo, na always hatufanyi vitu vigumu. Kama huja subscribe, pitisha subscription hapo alafu twende sawa.